Na hii matiti yangu inanichekeshaga kwa sababu haijanyonywa na tuseme for example watoto wengi, imenyonywa na mtoto mmoja, lakini mabwana ni countable. Happy Easter, guys, it's Easter. Imenyonywa na mabwana. Hizi ni matiti. Hii matiti yangu imeanguka mimi kwa sababu ya kunyonywa na machali, sio kunyonywa na mtoto, kwa sababu mtoto wangu alinyonya akiwa mpaka 5 months, hapo 6 months akaacha. I think alikuwa anasikia hiyo testi inatestiwa na chali na inatestiwa na dem, akasikia tu nipples kama tunaojaoja vibaya, akaanza kukataa maziwa yangu. Mtoto wangu alianza kukataa maziwa yangu nikiwa kama 6 months hivi, akaanza nampatia lititi anafanya mm, mm, mm. Nikajua huyu ana test ni nini, ana test machali wenye walikuwa na nyonya. Alafu kulikuwa na kichali nilikuwa napenda na kichali kingine, kichali hicho kichali, imagine mpaka nikiwa pregnant venye maziwa inatoka kinanyonya tu hicho kichali, na kwa sababu nilikuwa nakitumia ndio kiweze kunilipia hao hizo maternity leave kama miezi 2, kwa sababu sikukaa sana, nilikaa kama miezi 2 nyumbani. Sasa nilikuwa nakitumia ndio kiwe kinilipia nini, kikinilipia hao. Sasa kilikuwa kinaninyonya, alafu kilikuwa kinaninyonya na kinakunywa maziwa, imagine. Ah, machali, machali. Hicho kichali kilikuwa kinaninyonya, kinanyonya maziwa, kinashindana na mtoi kunyonya maziwa. Na ndio hata I think mtoto wangu alikataa maziwa kwa sababu alisikia hiyo matiti inaoja kimtu kikubwa, eh? Inaoja kimtu kikubwa. Sasa kilikuwa kinaninyonya, kilikuwa kimzungu hivi, kilikuwa kimzungu, kinaninyonya matiti, kinakunywa, kinakunywa na kiko hapo tu kininyonya na hata akisikii, kinakunywa githana, kilikuwa kinakunywa githana, kinakunywa githana yangu kwa sababu nilikuwa nimezaa, before nizae kilikuwa kinakunywa githana, right? Alafu kuzaa kinakuja tena kinataka kunywa githana. Sasa kilikuwa kinakunywa githana, kinakunywa githana, kinaniambia, "Oh baby, I love you." Mwah. Na mimi naitikia sasa, kwa sababu lazima nilipiwe rent na nilipiwe bills. Sasa lazima ningekaa nikiwa, lakini kalikuwa ka sexy though, sio kimtu kibaya, yani sio kimtu kisura personal, no, kilikuwa kimtu kizuri, nilikuwa nakipenda kwa sababu mjurusi ilikuwa nzuri, eh, mjurusi yake ilikuwa nzuri. Sasa nilikuwa nakipenda, lakini sikuwa nakipenda completely. Ndio maana nakwambiaga kuna watu tunaweza penda watu lakini hatuwapendi completely, tunawapenda kwa sababu watu tuwa use, tuwatumie. So hikyo nilikuwa nakitumia, nikakitumia, nikakitumia, kikaninyonya, kikanyonya githana, kikanyonya githana, kikanyonya githana, kikanyonya githana, kikanyonya after mtoto wangu sasa for like tukakaa na yeye for like 5 months huyo chali. Sa alikuwa ananyonya hizo matiti githana, ananyonya maziwa, ananyonya maziwa. Sa walikuwa anashindana na mtoto, yeye mtoto ananyonya mchana yote, na hiki kichali kinakuja kinanyonya usiku 5 minute hivi kikinipatia sex. Sasa lazima kininyonye, kininyonya, kianze hapa, kianze hapa, kinakuja all the way, kinanitistis kina.